Ni mzee Mchumila sasa.
Ni kweli kabisa.
Habari za maisha kwa ujumla?
Alhamdulillah, nashukuru. Ndio.
Wakati fulani ulikuwa mwalimu wa mpira, tena sikusikii tena kwa kocha wakati fulani.
Ni kweli nilikuwa kocha kipindi fulani, lakini baada ya kupata haya matatizo nikawa nimesita kabisa kushughulika tena na habari za mpira.
Ni matatizo gani?
Nilipata ajali wakati tunaelekea mkoani Mwanza na timu ya wanasheria wa pale Mara. Tulikuwa tukienda kucheza na wanasheria wa Mwanza, lakini kwa bahati mbaya tulipofika Magu darajani tukawa tumepata ajali.
Ah, pole sana.
Asante sana.
Ajali ilikuwaje na ilikuathiri vipi?
Ajali iliniathiri kiasi ambacho nikawa nimepata tatizo hili la nyonga pamoja na kupata jeraha kubwa sana kichwani.
Ndio.
Ndiyo. Baada ya hapo ndio nikaona nisimame habari za mpira kwanza.
Ah, pole sana.
Asante sana.
Kwa sasa unaendeleaje?
Kwa sasa hali yangu bado ni tete, ukilingania nyonga bado ina matatizo, na hasa ukizingatia nyonga ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu.
Kweli. Mustakabali wa matibabu?
Mustakabali wa matibabu naendelea nayo kwa sasa hivi. Kwa mara ya kwanza nilifanyiwa operation hapa Moi na nikawa nimeondoka. Baada ya kuwa nimeondoka, tatizo nikaona linaendelea kuwa vile vile, na hatimaye nikataarifiwa na daktari wangu kwamba niweze kurejea ili aweze kuja kufanya marekebisho, na hivi sasa ndio nipo katika kusubiria.
Umefikia kwenye hatua gani labda? Mara ya mwisho nilisikia wachezaji wenzako wanasema wanatakiwa uende ukatibiwe India nini.
Baada ya kuwa nimeongea na yule daktari akawa amesema kwamba ana uwezo wa kunisaidia kwa hapa hapa nilipo, na kuna chombo fulani wameagiza Nairobi ambacho anategemea kinaweza kikafika wakati wowote. Pindi kitakapokuwa tu kimefika atanitaarifu na nitaenda kwake kuendelea na matibabu
Sawa sawa, kwa mambo yamekaa vizuri, hakuna shida, tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakwenda sawa.
inshallah. Amina.
Amin, alhamdulillah. Naam, baada ya maelezo hayo sasa ni vyema ukatukumbusha kidogo kwa manufaa ya kizazi cha sasa cha wapenzi wa mpira kwamba wewe ni nani, ulizaliwa wapi, ukapita pita wapi hadi kufika Yanga, na baada ya Yanga ulienda wapi hadi kustaafu. Kwa muktasari tu historia yako.
Sawa sawa. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nilianza kucheza mpira pale mkoani Mara nyumbani. Nilianza kuchezea vilabu vya TANESCO Musoma. Baadaye nikaondoka TANESCO nikaenda RTC ya pale pale mkoani Mara. Baada ya huo ulikuwa ni mwaka 78 79. Baada ya hapo nikawa nimeondoka mwaka 82 kuelekea RTC Kagera. Na RTC Kagera nilicheza kwa msimu mmoja. Baadaye nikawa wakati huo huo niko RTC Kagera nikawa nimechaguliwa national team. Nikawa nimekuja hapa Dar es Salaam nikajiunga na wenzangu kwa kambi ya national team ambayo ilikuwa kule Temeke Salvation Army. Baada ya hapo tukawa tumeenda Uganda kwenye michezo ya kimataifa. Kwa bahati njema wakati huo kocha alikuwa ni marehemu Joel Bendera. Tukawa tumeenda Uganda tumecheza. Baada ya kutoka Uganda tukawa tumerudi hapa nchini. Baada ya kurudi hapa ndio nikawa nimesajiliwa moja kwa moja na Dar es Salaam Young Africans.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa mwaka 1983.
83.
Ndio.
Wakati huo mwalimu wa Yanga alikuwa nani?
Wakati huo mwalimu wa Yanga alikuwepo, nadhani sasa hivi alishakuwa marhum, alikuwa Badi Swaleh na baadaye akaja Mwinda Ramadhani.
Mwinda Maajabu.
Ya, ndio.
Naam, wakati unaingia Yanga ulikuwa umesajiliwa kama kiungo wa eneo lipi?
Nilikuwa nimesajiliwa kama kiungo namba 8, lakini baada ya kuwa nimefika pale nikawa nachezeshwa winga ya kulia.
Ndio, ndio, ndio.
Baada ya kukuta pale alikuwepo marehemu Juma Mkambi pamoja na Charles Boniface Mkwasa.
Ndio, ndio.
Mimi ikabidi nicheze winga moja ya kulia. Ndio.
Na ulifanikiwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga?
Ni kweli kabisa nilifanikiwa.
Hebu tukumbushe wakati wenu ukiwa Yanga, regular lineup, yani regular kikosi maalum cha kwanza katika misimu yako ile kilikuwa ni kipi kutoka golini?
Nambari 1 alikuwa ni Joseph Fungo
Joseph Fungo, mwaka gani hiyo? 80 na ngapi?
mwaka 83 hiyo.
Ndio, Fungo.
Nambari 2 alikuwa ni marehemu Yusuf Bana.
Yusuf Ismail Bana,
Ya nambari 3 alikuwa ni Fred Felix Minz, no, alikuwa ni Ahmed Amasha.
Ahmed Amasha na baadaye ndio huyo Minziro,
Nambari 4 alikuwa ni Athmani Chama
Athman Juma Chama marehemu pia Jogoo.
Jogoo ya. Na center half alikuwa ni, kuna kipindi alikuwa anacheza Isiaka Hasani, mara nyingine anacheza Alan Shomari.
Sawa sawa.
Nambari 6 alikuwa ni marehemu Juma Mkambi. 7 nilikuwa nikicheza mie. 8 alikuwa anacheza Boniface Mkwasa. 9 alikuwa akicheza Makumbi Juma. 10 alikuwa akicheza Omari Huseni na 11 alikuwa anacheza Juma Kampala.
Hapo Abedi Mziba yuko wapi?
Hapo Abedi Mziba alikuwa akisubiri bado. Ya.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na kikosi hicho ilikuwa inakuwaje wakati huo? 83 mnatoa ubingwa Yanga.
Kikosi hicho tuliweza kutoa ubingwa. Nakumbuka pana mwaka fulani tuliweza kutoa ubingwa bila ya kufungwa na timu yoyote Tanzania bara mpaka visiwani. Ilikuwa ni mwaka 83, 84, kitu kama hicho ya.
Ndio, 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 ndio.
Ndio.
Na kwa ujumla pale Yanga unakumbuka mataji mangapi mlishinda zaidi ya ubingwa wa ligi kuu 83, 84, 85 mfululizo?
Ndio.
Mataji mengine mliwahi kushinda labda kwa kuna mataji mengi wakati huo, kombe la CCM sijui nini.
Tulienda tukacheza na tulienda Kilimanjaro tukawa tumecheza hilo kombe la CCM, bahati nzuri ikawa tumelichukua pia.
Ndio, ndio.
Hiyo ilikuwa mwaka 85. Ya.
Sawa. Wakati ukiwa Yanga, mechi kubwa na mechi ambayo inatazamwa na watu wengi ni mechi dhidi ya Simba, mechi ya watani wa jadi. Ukiwa pale unakumbuka mechi ngapi dhidi ya Simba ulicheza?
Karibia mechi nyingi nilikuwa nacheza kulingana na performance niliyokuwa nayo pamoja na mwalimu alivyokuwa akipanga kikosi chake.
Na mechi ipi kwako ni ya kihistoria labda huwezi kuisahau dhidi ya Simba?
Mechi ambayo sintoweza kuisahau ambayo palitokea kitu kama vurugu hivi ilikuwa ni nadhani ilikuwa ni mwaka 84 wakati refari mmoja alikuwa anaitwa Nyama, alikuwa akitokea nadhani pande za Mtwara huko.
Kuna kipindi palikuwa na sentafu mmoja wa Simba alikuwa aliunawa ule mpira. Baada ya kuwa ameunawa ule mpira, yani alidaka kama
Sentafu huyo nani? Vyema tujue sasa.
Nadhani alikuwa ni Mwarabu mmoja hivi na, wa Twalibu Hilali ya alienda yani akadaka mithili ya goalkeeper.
Twalibu Hilali.
Refari akawa ameamua penalty, wakati huo huo anaamua kwamba kona, ikawa ni tafrani kubwa sana. Lakini mpaka hatimaye ikawa imeeleweka kwamba baada ya kushauriwa na waamuzi wenzake kwamba ni penalty. Kwa hiyo ikawa tumepata pigo kubwa la penalty. Ndio.
Sawa sawa. Kipi kinakufanya wewe useme mechi hiyo ndo ambayo hutaweza kuisahau?
Ni kutokana na vurugu zilizokuwepo. Kwa sababu inaonekana mwamuzi alielemewa na naweza nikasema kwamba alitindikiwa, hakuwa anaelewa kwamba nini afanye kwa wakati gani.
Na mwisho wa siku maamuzi yalikuwaje? Hiyo ni mechi ambayo wachezaji wengi tunawaita hapa wa miaka hiyo ya 80 wamekuwa wanaizungumzia hiyo. Mwisho wa siku ilikuwaje?
Mwisho wa siku ilikuwa ni sisi kushinda ile mechi, baadaye tukawa tumetawazwa kuwa mabingwa wa nchi. Yeah.
Wakati ukiwa Yanga, umewahi kufungwa na Simba?
Ndio. Hapana, hata siku na moja.
Ina maana katika misimu yako hiyo minne mitano umekaa Yanga hamkuwahi kufungwa na Simba?
Ni kweli kabisa, hatukuwahi kufungwa na Simba. Yeah.
Maanake Simba wanarekodi, wanatambia hapo, wanasema tangu mwaka 2016 wamekuwa wakiifunga Yanga. Amina, hawajafungwa na Yanga tangu mwaka 2016. Inaonekana kwamba wao wamekaa kipindi kirefu, miaka mitatu.
Hapana, mimi nadhani kwa kipindi chetu hawakuwahi kutufunga. Yeah. Ndio.
Lakini hata Simba wakati huo ilikuwa nzuri, ilikuwa na wachezaji wazuri. Nakumbuka kina Nico Njoole, kina Super Kiwelo walikuwepo, kina Idi Pazi Father.
Ni kweli kabisa. Lakini sisi tulikuwa bora zaidi. Yeah.
Ulikuwa unasifika kwa kupiga mashuti makali sana wakati wako, kama wanakumbuka.
Ni kweli. Yeah.
Nini siri hiyo? Maanake ilikuwa ni hatari, ulikuwa unapiga sana, ulikuwa unanyoosha misuli.
Siri nilikuwa nafanya mazoezi ya mwalimu pamoja na mazoezi yangu ya ziada. Hivi nilikuwa nikichukua labda nusu tofari nafunga kwenye kamba, alafu nakuwa nanyanyua nalipushi kwa mguu. Alafu nilikuwa nikipata mpira ambao hauna breda najaza matambara kiasi ambacho unakuwa mzito sana. Sasa ule ndio nilikuwa nikiufanyia mazoezi ya kupiga.
Sawa, lakini vijana siku hizi wanakwenda gym, wanafanya mazoezi yote, wana stretch, wananyonyoa mavyuma kwa miguu mazito, bado hawapigi kwa kiwango chako. Mimi nakumbuka wakati tunakaa mtaa wa Manda pale Magomeni kwa nyumba ya yule katibu mwenezi wa Yanga Mzee Saleh Manda, uko na Juma Kampala mnakaa pamoja.
Mzee Saleh, sawa sawa. Ndio.
Ulikuwa ukipita kimepita kipande cha kuna picha sana atatuonyesha umevaa kwa kipande cha mtu umeenda hewani mkimya uongee, lakini shughuli yako uwanjani da.
Ni kweli kabisa. Nadhani mazoezi ya ziada ndio alikuwa anaweza yakafanya mtu awe na hali kama hiyo. Ndio.
Sawa sawa. Na Dar es Salaam wakati ule ukisajiliwa mchezaji kutoka mikoani, ukija Dar es Salaam kuna sehemu anakuambia bwana, ukienda huko mpira wako utakwenda kufa huko. Maeneo kama ya mijini huko Magomeni huko Kariakoo ilikuwa inaogopwa, lakini wewe ilikuwaje ukaenda ukaa Magomeni?
Unajua mtu huwa anaangalia na kitu alichoweza kukifuata. Mimi nilikuwa nikizingatia sana kitu ambacho nimekifuata. Hata wakati ninaondoka kule Mara kwenda Bukoba, marehemu baba aliweza kunishauri ama kuniuliza kwamba unaenda kukaa na kabila la Wahaya wakati Muhaya anaweza akakusengenya unaye hapo hapo. Nikamwambia bwana, mimi ninachofuata kule ni mpira tu, siendi kuzungumza habari nyingine tena mbali na mpira.
Ala.
Ndio.
Ehe. Wanasema Dar es Salaam bwana, wakati huo miaka hiyo wanasema kuna mashangingi, ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wachezaji, na wachezaji wengi ambao viwango vyao vilikuwa vinapotea haraka. Ilikuwa inaeleza mojawapo sababu ni anasa, na anasa kubwa ilikuwa ni shangingi hiyo. Ukikamatwa na shangingi umekwisha, na wengi walikuwa wanasema shangingi limemmaliza yule. Wewe uliwezaje kuepuka vishawishi hivyo na magomeni ya wakati huo?
Hilo unalosema ni dhahiri kabisa, lakini kama nilivyokueleza hapo tangu awali kwamba mimi nilichokifuata huku ilikuwa ni mpira, lakini walikuwepo watu wa aina hiyo kama vile sijui sasa hivi yuko wapi, walikuwepo walikuwa wakijiita wakina Amina Yanga sijui nani. Ulikuwa ukifika pale, ni kweli walikuwa wanapenda sana kupokea wachezaji ambao wanatoka mikoani, lakini kwa bahati njema mimi hawakuweza kuninasa kwa hali yoyote ile, kwa sababu wakati huo nakumbuka nilikuwa ni mimi na mpira au mimi na swala.
Hilo basi, hilo la ibada itakuwa lilikusaidia sana.
Ndio. Ndio.
Naam. Baada ya utumishi wako wote Yanga, mwisho wa siku uliondoka pale Yanga. Na uliondoka ukiwa bado upo kwenye kiwango kizuri tu ukaenda Majimaji.
Ndio.
Ilikuwaje?
Pale Yanga tuliondoka takriban wachezaji wanne. Tukawa tumekuja chukuliwa na wakati huo alikuwa marehemu mkuu wa mkoa wa Ruvuma, marehemu Taza Magama. Alikuja kutuzoa pale wachezaji wanne ambao nilikuwa ni mimi, Rashid Chama, Alan Shomari pamoja na Omari Hussein. Ikawa tumeelekea
Kwenda kuimarisha Majimaji Ruvuma.
mkoani Ruvuma. Ya.
Na mlipofika Majimaji hali ilikuwaje?
Tulipofika Majimaji ni kweli tulijumuika na wale wenzetu wakati huo walikuwepo wakina Samli Ayubu, Steven Nemesi, Siaka Majaliwa alikuwa goalkeeper, Octavian Mrope, marehemu Sikinde Mbunga, kina Abdalla Chuma na wengine wengi wakina Hamisi Fande. Ya.
Ilikuwaje Majimaji? Ilikwenda moja kwa moja kuwa tishio au ilikuwaje? Watu wanataka kusikia kutoka kwako, Majimaji yenu ilikuwaje?
Majimaji kwa ujumla haikuwa tishio baada ya sisi kuwa tumeondoka, ikawa tulicheza kiasi chetu, kiasi ambacho hatukuweza kuwa tishio, lakini ikawa ni timu ambazo zikawa zinaogopewa ambazo zilizokuwa zikitoka mkoani. Yeah.
Na mechi ya kwanza kucheza ukiwa na mechi ya kwanza wewe kucheza ukiwa upo na klabu ya Majimaji dhidi ya timu yako ya zamani Yanga Sports Club, ilikuwa pale Songea ama ilikuwa hapa Dar es Salaam? Na ilikuwaje hiyo mechi unakwenda kuiface timu yako ya zamani?
Mechi ya kwanza ilikuwa tunacheza, nadhani ilikuwa ndio Majimaji, tulikuwa tumetangaziwa na mfadhili mmoja alikuwa akikaa Morogoro, alikuwa anaitwa Bin Kleb. Yeye aliweza kuwa ametusaidia gari la kusafiria Tanzania nzima ambapo tulipokuwa tukienda kucheza, na wakati huo huo akawa ametuahidi kwamba tutakapokuwa tumeshinda ile mechi tutapewa lile gari moja kwa moja ya Bin Club ya.
Bin Club huyo. Sawa sawa. Na matokeo yake?
Matokeo yake tulifungwa goli 1-0 na Yanga.
Mfungaji unamkumbuka?
Mfungaji alikuwa ni Abedi Mziba.
Abedi Mziba, sawa.
Ya.
Mzee Mchumila, ulivyokuwa Yanga tunakumbuka ulioa mwanamke ambaye alikuwa ni mcheza netiboli wa Muhimbili.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo ilikuwa ni familia ya michezo, baba anatoka na mpira, mama anatoka na mpira. Je, katika wanao labda wako waliofuata nyayo ama za baba au za mama?
Awali alikuwepo binti ambaye wakati anasoma soma baada ya kumaliza masomo alitaka kufata nyayo za mama yake, lakini hatima yake naye sielewi ishirizio lake lilikuwa ni vipi.
Nani katika binti zako alijaribu kufuata nyayo za mama?
Shani Ali.
Shani Ali.
Yeah.
Alicheza timu gani yeye? Au alishia shuleni tu?
Aliishia shuleni na akawa anacheza timu ya mtaani hapa Mburahati. Yeah.
Kwa watoto wa kiume?
Kwa watoto wa kiume ninaye mmoja anaitwa Jumaa, lakini naye baada ya kuona kwamba labda alipata kazi akawa amesitisha habari za mpira, akawa anaendelea tu na shughuli zake. Ndio.
Sawa sawa. Muda unaelekea kutupa mkono, lakini ningependa nikuulize maswali mawili matatu. Je, umecheza Yanga na timu nyingine? Je, wewe ni mpenzi wa Yanga ama ulipita kikazi tu pale?
Mimi kwa bahati nzuri ama nzuri kabisa naweza nikasema nilikuwa nachezea Yanga kwa moyo mmoja, na wakati nacheza Yanga nilikuwa na kadi ya wanachama wa Yanga.
Ulikuwa na kadi wakati umesajiliwa Yanga au kabla?
Nilikuwa na baada ya kuwa nimeingia Yanga nikaona hapana jinsi, nikawa nimechukua kadi moja kwa moja wakati nacheza Yanga.
Kwa hiyo ni mpenzi na mwanachama wa Yanga.
Baada ya kuwa nimeona kwamba mzee wangu alikuwa ni Yanga sana.
Aha. Aha. Aha.
Ndio.
Aha. Naam, vipi maendeleo ya klabu yako kwa sasa jinsi ilivyo ukilinganisha na wakati wenu, unaonaje klabu inaenda juu, inashuka chini ama iko pale pale?
Kwa ujumla naweza nikasema inashuka chini kwa sababu hali iliyokuwa nayo kwa sasa hivi na kwa kipindi sisi tupo pale ni tofauti kubwa sana. Ndio.
Nini tatizo nafikiri? Nini tatizo?
Tatizo nadhani ni uwezeshaji. Uwezeshaji kwa maana ya fedha. Nadhani watakapokuwa wamepata mdhibiti wa fedha ama mfadhili wa fedha, wanaweza wakaongoka ama kutoka huko waliko wakaelekea sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Ndio.
Mzee Mchumila, muda unayoyoma sana, unayoyoma sana. Mimi niwe na nidhamu tu ya muda. Nishukuru wewe kwa kuja hapa studio, na nikuombee kila la heri katika matibabu yako. Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapona.
Nashukuru sana. Amina, amina.
Labda kama una lolote la kuzungumza wewe, nikupe sekunde 30 juu ya matibabu yako.
Kwa ajili ya matibabu mimi naweza nikasema kila anayeuiwa na hili swala la mimi kutibiwa nyonga, kwa sababu nyonga inahitaji gharama, pamoja na kwamba nina kadi ya
NHF ya afya.
NHF ya, lakini kwa haya maradhi nilionayo huwa yanahitaji fedha za ziada. Hasa kwa hiyo ninaomba kila mwenye aliyekuwa na uwezo wa kuweza kunisaidia aweze kunisaidia.
Asante sana Mzee Ally Juma Mchumila, kiungo wa zamani wa klabu ya Yanga Dar es Salaam. Naam, Mzee Mchumila kwa sasa hivi anasumbuliwa na maumivu ya nyonga na anahitaji kwenda kufanya matibabu nchini India. Kwa hivyo anaomba kwa wapenzi wa mpira waliowahi wapenzi wa mpira tu kwa ujumla, wapenzi wa klabu ya Yanga na klabu nyingine wechezea Majimaji ya Songea na hata timu ya taifa amechezea, wamsaidie ili aweze kwenda kutibiwa. Kuna namba ya simu inapita hapo kwenye televisheni yako, unaweza kuwasiliana naye moja kwa moja namna ya kumsaidia ili aweze kwenda kupatiwa matibabu ya nchini India. Naam, namna hii nusu saa ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati. Tulikuwa na mzee Ally Mchumila ambaye anarudia kusema kwamba anaomba msaada wa matibabu, aende akafanya matibabu India. Gharama ni kubwa na kama unavyojua hali halisi ilivyo. Kwa hivyo kuna namba zinapita hapo kwenye televisheni yako, Hizo namba unaweza ukaziandika baada ya hapa ukawasiliana naye moja kwa moja, lakini pia ukishindwa hilo unaweza kuwasiliana nasi Azam TV moja kwa moja tukakuwezesha kumfikia na kumsaidia gwiji huyo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, tukirejea tutaendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Ni Mahmoud Zubeiry hapa. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM na baada ya kuachana na kiungo wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ally Mchumila. Mchezaji mmoja alikuwa na mwili mkubwa, alikuwa ameenda hewani pande la baba, alikuwa anapiga mashuti makali sana. Yeye mwenyewe ametuambia siri ya mafanikio yake wakati huo ilikuwa ni mazoezi magumu. Anakuambia alikuwa anajifunga tofali miguuni, analiinua, lakini pia anasema alikuwa anachukua mpira ambao hauna blade, anaweka vitu magumu magumu, anapiga, na hiyo ndio ikamwezesha kuwa mchezaji mwenye mashuti makali sana. Alisajiliwa Yanga mwaka 83 kutoka timu ya Arts Kagera kama kiungo mchezeshaji, lakini akakuta pale pameenea, yuko Charles Boniface Mkwasa na marehemu Juma Mkambi, akalazimika kukubali kucheza kama kiungo wa upande wa kulia. Ni mmoja kati ya wachezaji wa mwanzoni katika klabu ya Yanga kutumika katika maeneo, yani kubadilisha mfumo wa matumizi ya viungo wa pembeni kulingana na ule ambao ulizoeleka wakati huo katika klabu ya Yanga. Yanga ilikuwa ni maarufu kutumia watu wenye mbio pembeni tangu enzi kina mzee Leonard Chitete, kina Mwinda Ramadhani, wachezaji wenye mbio pembeni. Lakini Ally Mchumila alikuwa ni tuseme kwa vijana wa sasa hivi wa siku za karibuni wanaweza wakumbuka kwamba kuna wakati Yanga ilimsajili Haruna Niyonzima akawa anacheza kama kiungo wa pembeni. Baada ya muda mrefu wa kuzoea kutumia wachezaji aina kina Sadi Flazalo, Saidi Maulidi, Adibiru Nyamira, FM Makoe wenye mbio mbio, la sasa unapata fundi anakaa katika eneo la pembeni, anapunguza polepole, anaingia, anapiga, anatoa, anaomba namna hiyo. Kwa watu ambao waliwahi kumuona akicheza Yanga miaka ya 80 wanakuwa wanakumbuka shughuli yake. Alikuwa superstar kweli kweli, na ndio maana hata shemeji yetu wa kwanza alikuwa ni superstar mwenzie mcheza netball. Naam, tunaingia kwenye awamu ya pili ya Sports AM. Kitaaluma ni mwanasheria, hilo sijalizungumza. Tunaingia kwenye awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na mzee Mchumila na hadithi zake nzuri za wakati akiwa Yanga, tukianza kwa kuhabarishana machache ambayo yametufikia kwenye meza hii ya Sports AM. Tukianza na michuano maalum ya kombe la mwezi mtukufu wa Ramadhani, Asas Ramadhani Cup ambayo inadhaminiwa na Azam TV inatarajiwa kuendelea leo usiku kwa mechi za kundi C, Kariakoo Bazaar wakimenyana na timu ya Silent Ocean kuanzia saa 4 usiku mara tu baada ya sala ya tarawih, na baadaye Somali FC watamenyana na Bin Slum, bonge la mechi hili kuanzia saa 5 usiku. Hadi jana kiungo mshambuliaji wa timu hii Nasro hali yake ilikuwa tete kiafya, sijui anaendeleaje. Kuna wasiwasi Bin Slum wakamkosa Nasro leo katika mechi hiyo ngumu, kwa sababu alikuwa anaumwa na mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhani ni nadra sana sijui kama anaweza aka, lakini mbishi ule bwana. Habari nyingine michuano hii ya Ramadhani Cup inaendelea kwenye uwanja wa JMK Park pale eneo la Gerezani, Dar es Salaam. Habari nyingine ni kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara. Jana timu ya Kagera Sugar ya Bukoba imeendeleza ubabe wake mbele ya Simba baada ya kuichapa 1-0 uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Kipigo cha pili mfululizo Dar es Salaam wanaipa Simba cha 1-0 1-0, na kipigo cha tatu mfululizo dhidi ya Simba. Katikati ya hizo 1-0 kuna 2-1 za Bukoba kwenye mechi ya kwanza ligi kuu msimu huu. Sijui kama zaidi ya Yanga kuna timu nyingine imeshawahi kuifunga Simba mara tatu mfululizo. Sina uhakika, na wachambuzi wangu ninao na wenyewe ni mahiri kwenye masuala ya rekodi ya kina Ramadhani Mgwaduke na Jemedari Kazumari, watakuja kunikumbusha kama ipo timu nyingine ukiondoa Yanga imeshawahi kuifunga Simba mara tatu mfululizo. Tutaambiana baadaye. Kwa hivyo ni kipigo cha tatu mfululizo, na jana goli la Simba lilikuwa la kujifunga tena, akijifunga mchezaji wa zamani wa klabu ya Kagera hiyo hiyo Mohamed Hussein Shabalala.
Ilipigwa mpira mmoja mrefu kuingizwa kwenye lango pale na Ponga Lioma Ngwai. Kipa Aishi Manula akiwa analika kabisa kuudaka Shabalala, akaingia yeye akauwai ule mpira katika kucontrol pale. Kaka yangu Chazia anasema control zinapungua mguuni, basi control zikapungua mguuni na mpira ukazama kwenye nyavu pale. Hebu tujikumbushe kidogo hilo goli, maana na mpira una starehe yake, tujikumbushe kidogo.
Mawasiliano mabovu kati pigo cha bao 1-0 kutoka Mawasiliano mabovu kati ya beki na nahodha wa Simba Mohamed Hussein na kipa wake Aishi Manula yamewagharimu mabingwa hao watetezi wa ligi kuu baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa wageni Kagera Sugar. Hicho ni kipigo cha pili kwa Simba msimu huu kutoka kwa Kagera Sugar, kwani katika mchezo wao uliochezwa mkoani Kagera Aprili 20 mwaka huu, Simba ilipoteza kwa mabao 2-1. Simba sasa imebaki kileleni na pointi zake 81, kwani licha ya kupoteza mchezo wao wa leo, Yanga iliyo katika nafasi ya pili na pointi 80 nayo imepoteza mchezo wake dhidi ya Biashara United kwa kufungwa bao 1-0. Ikiwa na michezo 32 hadi sasa, beki wake Mohamed Hussein alijikuta akijifunga bao hilo pekee dakika ya 42 akiwa katika harakati za kuokoa mpira wa cross, ambapo alijikuta akijichanganya na kipa wake Manula. Simba ilijitahidi kusawazisha bao hilo, lakini Kagera Sugar ikiwa chini ya kocha Mecky Maxime, ukuta wake ulikuwa makini ukiongozwa na beki Juma Nyoso ambaye alionekana yupo makini kuizuia Simba. Mpaka mapumziko, Kagera Sugar ilienda vyumba vya kupumzika ikiwa mbele kwa bao 1-0, na hata timu ziliporudi kipindi cha pili hakuna kilichobadilika, kwani licha ya Simba kujitahidi kutaka kusawazisha. Mwamuzi Abubakar Mturo wa Mtwara alimaliza mchezo huo huku Kagera Sugar ikiwa kifua mbele kwa ushindi huo wa bao 1-0 na kuwa na ushindi wa jumla mabao 3-1 dhidi ya Simba msimu huu. Kagera Sugar pia imeandika rekodi ya kuwa timu pekee msimu huu hadi sasa kuzoa pointi zote 6 dhidi ya Simba, ikiifunga timu hiyo mara mbili, yaani nyumbani na ugenini. Simba itashuka tena uwanjani hapo Jumatatu hii kwa kucheza na Azam FC katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliojaa ushindani wa aina yake, licha ya Azam FC kushika nafasi ya 3 katika ligi.
Asante sana Rei kwa taarifa yako hiyo ya jana. Kama mlivyosikia taarifa ya Rei hapo, Yanga nao jana bwana wakakaa pale Musoma, mkoa ambao wanatokea mchezaji wao wa zamani Ally Mchumila, walichapa goli 1-0 na Biashara United na kupoteza mechi ya pili mfululizo wakitoka kufungwa 2-0 na Lipuli katika mechi ya Azam Sports Federation Cup. Tujikumbushe bao liwazamisha jana Yanga kwa sauti ya Hashim Ibwe.
Ndani tari Kiakala, sasa muko Mara, sasa muko Mara na kichuri hakina kiporo kibabe. Angalia jaribio zuri sana ambalo limefanywa na akaruka nao.
Na utulivu mkubwa sana wa striker wa Biashara. Tizama, yuko peke yake na defenders wa Yanga walidhani ameotea, lakini bahati mbaya ni kwamba haikuwa hivyo, na mwamuzi anaweka kati, Biashara anapata goli la kuongoza mapema kabisa dakika ya 8 ya mchezo. Moja kati ya utulivu mkubwa sana. Tizama, tizama Kindoki amekaa wapi na kuhamisha wavuni.
Hivyo ndivyo mambo alivyokuwa jana huko Musoma mkoani Mara, uwanja wa Karume. Yanga wanapigwa tena na wanapigwa tena ikiwa ni mechi mbili mfululizo hizo tangu klabu ipate uongozi mpya. Uongozi ulivyochaguliwa tu siku ya Jumapili, Jumatatu wakaenda kupokea kipigo cha kwanza kwa Lipuli. Baada ya hapo wamepata kipigo kingine, hicho ni mtihani kweli kweli. Zaidi hapo, kiungo wa kimataifa wa Tanzania Himid Mao Mkami leo klabu yake Petrojet itakuwa na mchezo wa ligi kuu ya Misri dhidi ya El Geish, uwanja wa jeshi la Misri mjini Suez kuanzia saa 5 usiku. Petrojet kwa sasa hivi inashika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi ya Misri yenye timu 18. Unaweza kaona hali si nzuri. Timu zote za Watanzania hali si nzuri. NP nayo ipo nafasi ya 15. Angalau Ismailia ya Yahya Zaidi yenyewe ipo kwenye nafasi ya 1, 2, 3, 4, 5 ya 7. Lakini NP ya Shiza Kichuya na yenyewe ntiatia maji. Lolote inaweza kutokea baada ya msimu. Mshambuliaji mwingine Mtanzania Thomas Emmanuel Ulimwengu, leo klabu yake ya JS Saoura itakuwa na mchezo wa ligi kuu ya Algeria dhidi ya MC Alger uwanja wa Agosti 20 mjini Bechar. Saoura wenyewe wanashika nafasi ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, nafasi ya 7 na wenyewe nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi wa Algeria. Thomas Ulimwengu wa kwanza kulia kwenye kikosi cha Saoura hicho. Na wenyewe wako katika nafasi ya 7, na kama watakumbuka nafasi ya 6 ligi ya Algeria, kama watakumbuka msimu uliopita walishiriki ligi ya mabingwa Afrika hadi hatua ya makundi. Kwa bado wanapigana kupata zile nafasi za ushiriki wa mashindano hayo ya Afrika. Beki mwingine mchezaji mwingine Mtanzania ni beki Abdi Banda. Msugu wa benchi, sio msugu wa benchi huyu, mkaa jukwaa, mfanya mazoezi kwa mwezi sasa kama watatu. Banda amekuwa ni mchezaji wa mazoezi tu kwenye klabu ya Baroka, lakini sijui kama leo ataibuka ikimenyana na timu ya Maritzburg United, timu ya zamani ya Victor Costa hii na Musa Mgosi, saa 4 usiku uwanja wa Pietersburg mjini Polokwane huko. Baroka hali tete kwa msimu wa pili mfululizo. Washindi wa kombe la Afrika Kusini hawa msimu uliopita wana hali tete wakiwa wanashika nafasi ya 15, 15, 14, nafasi ya 12 kwenye ligi ya timu 16. Hali ni mbaya na wenyewe kwa msimu wa pili mfululizo watakuwa wanapigania kuto kushuka daraja. Naam, baada ya ushindi wa tuzo ya mwanasoka bora Mwafrika na ikicheza ligi ya Ubelgiji, Mbwana Ali Samatta Popa amezungumza. Hebu tumsikilize kidogo Samatta hapa akizungumzia ushindi wake, nia na dhamira zake zaidi kwenye soka ya kulipwa. Naam, tunaambiwa taarifa ya Samatta haiko tayari, basi wakati ikitafutwa, itakapokuwa tayari tutajulishwa. Kwa sasa hivi moja kwa moja nageukia wachambuzi wangu tu kwa ajili ya kujadiliana mambo yaliyoko mezani kwetu. Ndugu zangu, habari zenu?
Safi.
Safi bwana.
Na leo hii ninao Jemedari Saidi Kazumari pamoja na Ramadhani Mbwaduke. Wawili hawa wote ni wachambuzi wa michezo kwa ujumla, hususan soka. Ramadhani Mbwaduke pamoja na uchambuzi ni mhariri mwandamizi wa michezo katika magazeti ya chama kule Mzalendo, Uhuru na gazeti la Burudani, lakini sasa hivi upo kwenye Papers, si ndio?
Yeah.
Na huku ninaye bwana Jemedari Saidi Kazumari, huyu ni mchezaji wa zamani, mchezaji mstaafu, kitaaluma ni kocha, ukiachilia mbali uchambuzi. Ndugu zangu, leo tuna maswala kadhaa, maana kusema mengi, nchi hii haina mengi, maswala kadhaa na kubwa ni kitendo cha Kagera Sugar kuifunga tena Simba jana uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Jemedari, inakuwaje mnyama anakaa tena Uhuru yani mapema? Chomoa chomoa na wewe, sisi tunasema chomoa chomoa na wewe mpaka pie yenyewe ya plus 8 9 sijui, huku wengine wanasema tuliongezewa tatu tu, tatu zenyewe hazikuchezwa, mtu SG ilikuwa mizingo mizinguo, alafu ulivyoanza zikapigwa pasi mbili, mpira ukaisha. Watu wa mpira bwana, eti wanasema kule Msoma ziliongezwa tatu, zile tatu ikatokea mizinguo, mara kadi nyekundu, alafu walivyoanza ilipigwa huku karudi huku wakamaliza, lakini huku
Hayo maneno. Hayo maneno tu bana Maulid.
hayo maneno tu.
Ukushiba kwenye sinia utashiba kwa kuokota chini bana. Acha hayo maneno.
Mpira wa hivi Yanga walinifurahisha sana. Hivi Yanga wanatakaje kwani?
Wewe ushibi.
Yanga sio wakubali tu hali.
Yes, ushibi kwenye sinia.
Yanga wakubali tu hali. Unajua kuna mechi, kuna mechi unaweza ukaitizama ukasema la, hii mechi leo kweli tungepewa nafasi fulani labda tungejaribu. Ile mechi ile ilivyoisha vile kwa Yanga sio nafuu.
Ipi?
Anyway, tuanze na mechi ya Dar es Salaam kati ya Simba na Kagera Sugar. Mnyama amekaa tena jemedari jana.
Ya hakika kwamba Simba kwa mara ya pili mfululizo na mara ya tatu ukilinganisha na msimu uliopita wanafungwa, na mbaya zaidi wanafungwa nyumbani na ugenini. Ni mara ya pili wanafungwa Dar es Salaam kwa sababu waliwahi kufungwa pia Na Kagera msimu uliopita Dar es Salaam. Walivyokuja mechi ya msimu huu ya kwanza mjini Bukoba wamefungwa.
Bwana, naomba niwe kumbukumbu sawa. Tafadhali sana bwana. Sio mechi 4 hao jamaa wanapigwa au 5. Ngoja turudi kwanza. Ule msimu wa Faki.
Sio wafungwa.
Ngoja, msimu wa Faki ilikuwa ni mechi ya kumaliza msimu, mechi ya marudiano.
Yes. Wakakata rufaa na nini FIFA, alafu haikumachua.
Na ile ya Faki ni ya wapi?
Si ndio hiyo ya Faki? Kwani wakata rufaa kwa sababu gani?
Mechi iliyofuata wakashinda Simba 2 Bukoba. Kwa hiyo ni katika mechi 5 zilizopita wamefungwa 4, Simba wameshinda 1.
Ya ligi. Wamefungwa 4 Simba.
Huyo mbabe wako
Ni kweli.
kabisa. Mtu anayekutandika hivyo kutana naye bwana, mpe heshima yake, nenda.
Yaani kweli kwenye huu mpira bana kila mtu na mjanja wake, sio?
Kwa hiyo Simba wajanja wao Kagera.
Kagera. Kagera kwa sababu hakuna namna nyingine.
Sasa unafungwa na timu ya Bukoba sasa, hii ndio shida inapokuja hapo sasa.
Kwa nini? Kwani Kagera hawajawahi kuwafunga Young Africa, hawajawahi kuwafunga Azam, hawajawahi kuwafunga Mtibwa?
Kuwafunga hii mara moja moja sasa na mara 4 katika mara 5.
Wakiwafunga Yanga wanatoka wapi? Si Bukoba huko huko bwana.
Ya hela niliangalia sura ya Okwi wakati fulani hivi anapiga zile double free kick zile, kapiga ile ya kwanza mnazi, kapiga ya pili imemgonga mtu hivi. Endelea. Starehe hizi za mpira.
Japo nilikuwa nasema kwamba ukiangalia namna ambavyo mchezo wa jana ulivyokuwa na ukitaka kuulinganisha na mchezo uliopita, unaweza kuona kwamba kuna kitu mwalimu Mecky Maxime anacho, anakijua anapocheza na Simba. Ndio maana Simba yani wanabaki kuwa wale wale wanapocheza na Kagera, na Kagera wanakuwa na ubora fulani hivi ambao wanaukosa wakicheza na timu zingine. Nataka kuwa mkweli, kwa sababu kama ubora huu wanaokuwa nao Kagera na utulivu wanaokuwa nao, wangekuwa wanakuwa hivi hivi wanapocheza na timu.
Nimekumbuka atupele kubaya huko. Ndio.
Nakumbuka hiyo. Boko anafunga magoli goli moja, goli nyingine anafunga si Mavugo si nani, lakini Boko alifunga goli moja.
Mavugo.
Nakumbuka ile. Atupele anachukua mpira anageuka. Ile ndio mechi ya kwanza. Mechi ya pili ikawa Taifa, wakafungwa moja na ikapatikana penalty, Kaseja kadaka, kapiga Okwe.
Wow.
Unakumbuka hiyo? Kwa hiyo mechi iliyofuata ndio mwaka huu 2-1 na 1-0 jana.
Ndio ile tunakwenda kwenye mechi ya kwanza ile ambao wanapigwa goli 2-1, ukasema washabadilika sana, hata Gaseja hayupo, watapigwa, wakapigwa wao.
Yes, wakapigwa. Na kusema ukweli nikawapa excuse kwa sababu walikuwa wametoka kwenye mashindano ya kimataifa na intensity ya game zile ilikuwa kubwa, kwa hiyo kulikuwa na rotation lazima ifanyike, baadhi ya watu waingie, wengine wasiwepo. Na ukiangalia namna walivyocheza kipindi cha kwanza walikuwa so down, wakafungwa magoli yote mawili, na mwalimu alikuja kukubaliana na mimi pia, alisema kwamba ukitaka kushinda mechi kama ile inabidi ucheze kwa dakika 90 sio dakika 45, kwa sababu dakika 45 za pili wao ndo waliamka, na kwa mtu ambaye ametoka kwenye uchovu unaweza kuona kwamba anakuja kwenye dakika 45 za pili mwili wake ndo unakubali kutoka kucheza, lakini time haitoshi, mechi inaisha. Mechi ya jana sasa ni tofauti kwa sababu tangu kipindi cha kwanza Simba imeendelea kuwa ile ile, yaani imecheza kwa intensity ya kuridhisha, lakini hakukuwa na nyongeza yoyote kutoka kwao. Kilichokuwepo ni kwamba wameendelea kufanya makosa yale yale wanapocheza na Kagera, na Kagera imeendelea kuimarika ikiwa ile ile inapocheza na Simba. Kuna ubora ambao Kagera wanakuwa nao, wanakuwa na utulivu wa kutosha sana wanapocheza na Simba, kiasi kwamba wanajitahidi kuminimize makosa yote yanayotokea hasa kwenye eneo lao la kujilinda, kuanzia eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la ulinzi, wanakuwa wako imara sana, na ukiangalia of course wanatengeneza nafasi za kufanya makosa na ambazo zingetumiwa na watu wa Simba, lakini zinakuwa ni chache na kunakuwa na coverage kubwa.
Tafuta koti, njoo njoo.
Mtu mmoja anapofanya kosa, mwingine anafanya coverage ya kutosha ili kuhakikisha kwamba kosa lile aidha alilete madhara au aliendelei kutokea tena. Simba walishindwa kucapitalize makosa ambayo Kagera wamekuwa wakiyafanya, lakini unaweza kusema kwa mfano Mohamed Hussein kapteni alikuwa na siku mbaya kazini kwa sababu ya namna ambavyo kweli inawezekana kulikuwa hakuna mawasiliano ya moja kwa moja, unawezekana kulikuwa na mawasiliano mabovu kati ya goalkeeper na nahodha wake, lakini katika hali ya kawaida unamuona kabisa goalkeeper anatoka golini, yuko nyuma yako, yeye ndo yuko mtu ambaye ndo salama zaidi, kwa sababu anaweza kudaka kwa mikono. Wewe unataka kucheza mpira kwa tumbo, eh? Yuko nyuma, mtu nyuma yako anaweza kuscoop ule mpira kwa mikono. Ndipo naposema kwamba inawezekana kabisa Mohamed alikuwa kwenye siku mbaya kazini.
Samahani kidogo Jemedari. Hebu turudie kutazama hili goli. Tazama kwa makini, tazama kwa makini namna ambavyo ule mpira unakuja kutoka pembeni. Aishi alifanya nini naye? Kwa sababu lawama zisimwendee tu Mohamed Hussein Shabalala. Nitaka nimkaribishe Gift Macha kwa dakika moja aje atuelekeze, anaandaliwa, atakuja dakika moja kwa sababu haya ndo maeneo yao.
Atuelekeze.
Angalia mpira ulivyokuwa unakuja. Wewe umecheza mpira. Sawa, kuna eneo ambalo ni la goalkeeper ndio anatakiwa alicommand yeye. Tunajaribu kuangalia mapungufu ya wachezaji wetu na ni wote wa timu ya taifa kuelekea AFCON. Kuna eneo ambalo goalkeeper anatakiwa alicommand yeye, yani kuna eneo ambalo wewe defender unatakiwa una discipline kwa ajili ya kipa. Kulikuwa kuna sababu gani ya Shabalala kwenda kuintercept mpira katika eneo ambalo walikuwa yeye na goalkeeper tu? Na kulikuwa kuna sababu gani ya Aishi kumpa uhuru ule Shabalala?
Ndio maana no, yani kwangu mimi no, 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 no.
A national team goalkeeper called Tanzania One.
No, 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 no. No, Mahmudu. Mtu wa kwanza kabisa mwenye makosa. Of course goalkeeper ana makosa yake. Lakini kosa la kwanza kabisa.
Unajua yeye manager wa zamani wa Azam.
Nasemaje? Hao wote vijana wangu.
Na unajua Aishi kipa wa zamani wa Azam.
Mohamed Shabalala pia mchezaji wa zamani wa Azam. Sawa? Mohamed Hussein mchezaji wa zamani wa Azam. Kabla hajaenda Kagera alikuwa anacheza Azam. Sawa?
Samani Gift atakuja hapa baada ya muda mfupi. Ramadhani, mimi napingana na Jemedari.
Lakini Mahmudu sijakwambia makosa yake.
Katika maelezo ya Jemedari, katika maelezo ya Jemedari anajaribu kama vile kumpelekea lawama zaidi Shabalala kwenye ile goli kuliko Aishi Manula.
Sijakwambia makosa yake Shabalala.
Mimi kwa mtazamo wangu, kwa uelewa wangu finyu kwenye masuala ya mpira, eneo la goalkeeper anatakiwa yeye mwenyewe kwanza ajituni kulitaka kulikomandi. Kuna mazingira ambayo ni hatarishi, goalkeeper anaweza akawa yuko tayari kumwachia mtu mwingine afanye kitu kama kuna mtu ameingilia. Pale walikuwa wawili tu na ule mpira ulikuwa ni wa kawaida mno.
Nachosema ni kwamba kilichopo kama ilivyo kawaida katika soka lazima mmoja afanye makosa lisababishe goli, lakini mimi ninachokiona ni mawasiliano. Mawasiliano, na tunapozungumza mawasiliano golini, kiongozi wa mawasiliano ni golikipa. Kwa hiyo mimi pia nashawishika.
Jemedari, hebu endelea. Wewe unanipoteza kabisa. Mimi mawasiliano nakataa. Hii ya mawasiliano huwa ni excuse. Kwa sababu gani? Jemedari, endelea.
Sasa Mahmudu, si tuache basi tuongee au mpaka unataka tujibu unavyotaka wewe sasa.
Mahmudu we.
Haya.
Mahmudu we.
Haya bwana.
Mahmudu. Mahmudu, hebu sikiliza kwanza. Mpira unapochezwa kushoto, I mean kushoto kwa timu pinzani ambao kulia kwa nyie mnao defend. Mtu wa mwisho ambaye anacheza kama center half ni namba 3. Mohamed ni namba 3. Sawa? Kuna kanuni za kucheza kwenye principles of defending ukiwa ndani ya 18. Sawa? Mohamed ningemuelewa kama ule mpira angejaribu kuclear moja kwa moja kwa sababu yeye ni mtu wa mwisho.
Sasa mimi hapo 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 hapo.
Sawa? Sikiliza basi.
Kwa nini mimi nakukatalia wewe? Aina ya mpira uliokuja ulikuwa ni mpira hauna upinzani.
Nisikilize basi kwanza. Sawa? Si hauna mpinzani mpira, lakini we kama mtu wa mwisho unatakiwa uone mpira, uone na adui. Sawa sawa? Uone na nafasi. Ndio beki aliyekamilika tena wa kiwango cha kucheza national team. Tuko sawa sawa? Na ujue kwamba hapa nilipo.
Ukiangalia tukio, ili tukio hapo kwenye TV hapo, immediately Aishi alikwenda akamlaumu Shabalala.
Yes.
Shabalala alitaka kama kubishana naye hivi, lakini nidhamu, ni mtu mwenye nidhamu Shabalala siku zote.
Akatulia.
Lakini baadaye anatokea Erasto anakwenda anazungumza na Aishi. Kwa uzoefu wake mimi katika hiyo mimi nilihisi kitu alichokuwa anamwambia Aishi, ambaye kwa nini ulimwachia yule mpira?
Sio kweli, sio kweli Mahmudu, sio kweli. Anachomwambia ni kwa asishauti. Yaani kwamba kosa limeshatokea, sawa? Hakuna haja ya kujibizana.
Angalia hapo.
Sawa sawa? Lakini kosa la kwanza ni la Mohamed. Ule mpira ulikuwa una madhara ya kwenda golini, hata angeuacha yeye angeukosa Aishi.
Sawa Jemedari.
Mpira ulikuwa unatoka nje.
Sawa Jemedari, nashukuru sana kwa maelezo yako. Ramadhani, nilikukatisha kidogo ili tujaribu kutengeneza, yani kujaribu kuchimba zaidi tukio hili, kwa sababu hao wawili ni wachezaji wa timu ya taifa na bila shaka hivi hivi watakwenda kucheza na AFCON. Kwa hiyo si swala jepesi kama ambavyo baadhi ya watu wanafikiria kwamba ni Simba na Kagera tu. Hapana, makosa kama haya ni wachezaji na wachezaji hao ndio wanaunda timu ya taifa. Ndio maana nataka kuchimba zaidi kwa mwalimu wa mpira Jemedari. Jemedari anapokuwa hapa anakofia zaidi ya uchambuzi. Yeye amecheza physical mentality yake inakuwa tofauti na ya kwetu sisi, zaidi tuko kinadharia. Naam.
Uko sahihi kabisa, na sitaki kuzungumzia tena hapo kwa sababu
Jemedari kama mwalimu amefafanua vizuri sana kiufundi. Labda mimi nitaongeza la ziada la kisaikolojia.
Sawa sawa.
Hapa ilipo wewe mwenyewe umetoka kutaja takwimu hapa. Tumesema mechi tatu mfululizo back to back wanapigwa home and away. Lakini ukafukua tena rekodi zako kaonyesha kwamba katika mechi tano zilizopita Simba wamefungwa 4 na nani na Kagera. Tena hizi kwa mfano za karibuni zote ambazo nchi nzima inatambua kwamba Simba wapo kwenye kiwango cha juu. Kwa mfano msimu uliopita ilikuwa Simba wamalize msimu wakiwa hawajafungwa kabisa. Lakini katika mechi walioharibiwa tena mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliharibiwa shughuli na Kagera. Umeona eh? Na hivi karibuni walipoenda kucheza kule Kagera, ni Simba imetoka kwenye michuano ya kimataifa imefanya vizuri sana. Inaenda kupigwa tena na Kagera wakiwa kwenye top form. Jana wanakutana tena. Maana yake ni kwamba kuna kitu wanaita fear factor. Yaani tayari ule ujinamizi wa Kagera miongoni mwa klabu ya Simba wakiwemo wachezaji tayari imeshaingia. Mpira unapigwa very simple. Hakuna pressure pale, hakuna mshambuliaji yote wa Kagera, ni kipa na beki. Lakini ile fear factor, hawa ni Kagera. Pengine labda kuna mtu nyuma, pengine kwenye soka inatokea unajikuta mtu anafanya yale yaliyotokea. Lakini cha kuongeza, kuna kitu hapa mlizungumza mwanzo, ni vizuri kukifafanua kidogo kuhusu hisia za dakika zimeongezwa. Jana Simba waliongeza, refari aliongeza dakika 8. Lakini katika dakika 8 zile zile zikaongezeka nyingine.
Aliongeza 7.
7, yes. Lakini katika dakika 7 zile zikaongezeka nyingine, mechi ilikuja kuisha dakika 8 plus inakaribia 9.
9, yes.
Kwa nini watu wanazungumza? Wenyewe wanasema wataalamu, kama una utafiti usizungumze kitu. Utafiti ulio kufanyika mwaka 2007 katika ligi kuu ya Uingereza uliongozwa na Bwana Robson, Wilson na Dobson. Ulionyesha matokeo sawa na utafiti uliofanyika kuangalia ligi kuu ya La Liga mwaka 2014-15 katika mechi 380 uliongozwa na Profesa Carlos Lago wa Vigo University akisaidiana pamoja na Profesa wanamuita Maite Gomez wa European University of Madrid. Ilionyesha ifuatavyo kwamba katika mechi zote za 380 walikuwa wanaangalia kitu kikubwa, namna marefari wanavyoweza kuongeza muda kulingana na aina ya timu wanazochezesha katika mechi husika na matokeo. Miongoni mwa matokeo yaliyojitokeza katika mechi zote za 180 ni kwamba pale inapocheza timu kubwa dhidi ya timu inaonekana kwamba ni ndogo au timu mwenyeji dhidi ya timu nyingine, basi kama matokeo yanakuwa tofauti ya goli moja, marefari huwa wanaongeza kuanzia sekunde 112 kwenda juu pindi yani timu kubwa au mwenyeji wanapokuwa nyuma kwa tofauti ya goli moja. Manake 3-2, 1-0, 4-3, marefari huwa wanaongeza kuanzia sekunde 112 kwenda juu. Lakini kinyume chake, vice versa, kama hiyo timu ndogo au timu ngeni inakuwa yenyewe ndio inaongoza, ikiongoza hiyo timu ngeni au timu ndogo, ndio ambapo dakika zinaongezwa. Ikiwa kinyume chake, yani timu mwenyeji ikiwa inaongoza, basi dakika huwa muda wa kuongezwa unapunguzwa. Lakini vile vile matokeo yanapokuwa tofauti ya magoli ni kubwa zaidi, uwezekano wa sekunde au dakika kuongezwa na mwamuzi huwa ndogo. Yani kwa mfano, dakika ya 90 imefika, timu moja inaongoza 4-1, marefari huwa hawaongezi muda sana. Huu ni matokeo ya utafiti. Kwa hiyo hiki kinazungumzwa Tanzania, kizungumzwa Kenya, na the same same utafiti ndio uliopatikana katika ligi ya EPL uliofanywa na Profesa Robson, Dobson na Wilson J. Kwa hiyo nataka kuongea tu kile kwamba watu wanasema Yanga wana haki ya kusema hivyo, Simba wana haki ya kusema hivyo, na watu wa soka wote, kwa sababu ndio matokeo ya utafiti ya dunia nzima uchunguzwa katika mechi 380. Cha nyongeza kwa mechi ya jana inaleta ladha katika ligi kuu. Miongoni mwa mechi tamu sasa zitakuwa zina click kwenye vichwa vya wapenda soka ni pamoja na mechi itakayohusisha Simba na Kagera. Kama ambavyo Simba siku ikicheza na Azam, kama ambavyo Simba ikicheza na Yanga, Simba ikicheza na Mtibwa. Kwa hiyo hizi ni habari njema kwa wapenda soka Tanzania.
Nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Robson,
Dobson na Wilson, lakini Profesa Carlos Lago na Maite Gomez.
Sasa kabla sijamkaribisha Anuary Mkama, Anuari kwanza karibu ndugu yangu. Najua mvua, nafahamu hali halisi. Umekuja na chaja? Sasa niliahidi kwamba nitamleta Gift Macha. Gift kwanza karibu. Gift Macha ni mwenzetu hapa Azam TV, ni mchambuzi, ni host wa vipindi na yeye kadhalika, na mtangazaji pia, na ripota, anapiga miguu yote na mikono pia. Gift, kuna matukio mawili nimekuita hapa kushirikisha.
La kwanza ni goli la Biashara kule Mwanza, na la pili ni tukio la Mohamed Hussein Shabalala na goalkeeper wake Aishi Manula kuisaidia Kagera kupata goli laini sana pekee la ushindi. Wachambuzi wangu hapa kwa pamoja kama wameelekeza lawama zaidi kwa Shabalala. Nini mtazamo wako juu ya hili goli la, tuanze na goli lenyewe la Simba? Hawa ni wachezaji ambao wapo kwenye timu yetu ya taifa na ni mwezi ujao tu tunakwenda AFCON. Hii ni Mei Juni tunakwenda AFCON. Ni mashindano ambayo tunahitaji kuwa makini sana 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 na makosa ya aina hii, kukwepa gharama zozote zile za kutunyima matokeo mazuri.
Na uzuri ni kwamba tulikuwepo hapa jana wakati mechi hizi zinachezwa, zilikuwa zinachezwa kwa muda mmoja. Na moja ya kitu ambacho kilileta shida sana baada ya uchambuzi ni hiyo kauli ya timu ya taifa. Watu hawakutaka sana izungumzwe, lakini hauwezi ukaikwepa. Shabalala anawajibika moja kwa moja 90% kwa hili goli, kwa sababu kwangu nilikuwa na shida ya mawasiliano, labda hayakuwa mazuri kati yake na Manula, lakini namna alivyouhandle mpira pia unasema hata kama hakukuwa na mawasiliano bado angempa shida Manula hata kama angekuwa golini, kwa sababu haukuwa mpira ambao ulitakiwa kutulizwa kwenda golini hasa kwa wakati ule, na hakuwa na hiyo pressure ya yeye kuweza kutuliza mpira kwenda golini. Lakini pia unakuja kwa hicho status kwamba Shabalala ameshakuwa mchezaji bora wa ligi na yupo pia kwenye wachezaji 39 ambao wapo kwenye kikosi cha awali cha Taifa Stars. Alipaswa kuwa makini zaidi ya hicho alichokifanya. Tutamlaumu, unaweza ukatengeneza namna ya kumlaumu Manula, lakini mwisho wa siku ukiangalia namna alivyopokea mpira, alipaswa kuupokea vizuri zaidi. Alipaswa kuwa na umakini zaidi ya hiki alichokifanya. Kwa hiyo ni kosa la uzembe. Mimi kwangu nilisema ni kosa la uzembe kwa sababu
Sawa sawa Gift. Lakini wataalamu wanasema kuna eneo ambalo huwa goalkeeper anatakiwa alitawale yeye kwanza, yani asimruhusu mtu mwingine utaka kumtawala kwenye eneo lake. Kinachotokea pale kwa ule mpira namna ulivyokuja, Aishi alijiruhusu Shabalala aende kucheza ule mpira. Angalia pale with no reason, wako wao wawili.
na ukiangalia eneo kweli ni la golikipa, lakini kazi ya beki sio kumwachia golikipa mpira adake, unless kama ana uhakika 100% kwamba akimwachia anaweza ukaenda kwa golikipa. Lakini pia kitu kimoja ambacho tusisahau, mimi namlaumu Shabalala kwa namna alivyoupokea mpira, lakini alikuwa sahihi kwa sababu alikuwa hana uhakika aliyeko nyuma yake ni nani, ni golikipa au kuna mchezaji wa Kagera alishachomoka anaweza kwenda kunani. Kwa hiyo yeye decision ya kuupokea mpira ilikuwa ni nzuri. Ameupokeaje? Mimi pale ndo nina shida. Alipaswa kuupokea vizuri kwa tahadhari zaidi, ama kwa sababu ule ulikuwa ni mpira ana receive.
Samani Gift, ni mpira wa juu. Wa juu.
Tukumbuke kwamba alikuwa haokoi, alikuwa anataka kutuliza.
Kuna mtu ana kiu sana Jemedari.
Jemedari anataka kuzungumza, nitamwacha azungumze.
Jemedari, hebu zungumza.
No.
Kwangu ni mpira ambao alikuwa ana receive, sio alikuwa anataka ku
Afu ni mpira wa juu. Yaani kwamba ni mpira wa juu. Nyuma yake goalkeeper yupo.
yeah.
Mamudu, Mamudu.
Ndio.
Jamani, let's be serious, yeah?
Ndio maana tuko hapa.
Unajua mimi nimekuambieni kabisa kosa la moja kwa moja na Mohamed Hussein.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa sababu gani? Yaani kwenye mpira mnafundishwa jinsi ya kudefend. Sawa? Unapokuwa mchezaji wa level ya kuchezea Simba, level ya kucheza Simba, wewe ni national team player, captain wa Simba, unacheza, umecheza Champions League, quarter finals.
Wewe una uhakika kama hao wanafundisha jinsi ya kudefend?
Ukifanya such a silly mistake, hiyo ni kosa lako wewe moja kwa moja, kwa sababu ukiniambia kwamba alikuwa ajui nyuma kuna nani, that is your duty. Unatakiwa kujua ulipo mpira, alipo adui, unamuona mpinzani, unaona mpira, unaona space. That's your duty. Ukifanya kinyume na hivyo, it's barely your mistake. Wewe ndio umefanya kosa. Sawa? Tusitafune tafune maneno. Anaweza kufungisha goli kama lile kwa national team, kaanza kutafuta, huyu kafungi. No, hili ni kosa la Mohamed kwa sababu anapokuja ndani anacheza kama center half.
Sawa Jemedari. Jemedari
Mpira ni wa kuclear, kucontrol mpira. Yaani mchezaji wa level ya Shabalala hata mpira ukija juu unashindwa kucontrol, lakini there is a place unaweza kucontrol, there is a place unaweza kuclear.
katika eneo hilo sina shaka na wewe uko sahihi kabisa. Mimi shida yangu iko hapa na mimi naomba mnielewe. Shida yangu mimi iko hapa.
Unamzungumzia Aishi, wewe unasema eneo
Nipe mimi nafasi nizungumze. Shida yangu iko hapa. Ule ni mpira wa juu.
Yeah.
Sawa eh? Mawazo goalkeeper anaanza kutengeneza, mchezaji yote anaanza kutengeneza Maarifa ya kucheza mpira wakati unakuja na mwelekeo wake, anajua mwelekeo huu huu unaocheza hivi. Wote wawili ni wachezaji wazoefu, Aishi na Shabalala. Shabalala alijua ule ni mpira wa juu na alijua nyuma yake kuna goalkeeper. Kwa nini asitengeneze mazingira ya kumlinda kipa dake mpira akafikiria kwenda kuucheza yeye? Jifu, nianze na wewe.
Yani mpira moja kwa moja, yani kwa ulivyokuwa unakuja ulikuwa ni wa Shabalala. Maamuzi ya yeye kumwachia kipa sana sana yalikuwa yapo kwake. Yani yeye angeweza akaamua. Ndio maana nasema 95% ni kosa lake la Shabalala. Mimi sijamtoa Jemedari. Nadhani kitu kimoja ambacho tunashindwa kuelewana na Jemedari ni namna gani mimi namlaumu Shabalala. Mimi ninachosema alipaswa kuwa makini zaidi ya alichokifanya.
Alivyokuwa. Hebu tupate na mawazo ya mtu mwingine kidogo.
Na maana na ni kosa la kwake. Yani hauwezi ukamlaumu Manula kwa hili kosa hata kwa asilimia kidogo.
Tupate na mawazo ya mtu mwingine. Anuary Mkama ni mchambuzi wetu mwingine hapa.
Mi kidogo nipo tofauti kidogo kidogo.
Ndio. Hata sana si vibaya.
Nakubaliana mimi, nakubaliana kidogo kwamba hili ni kosa la Shabalala, lakini kama ningekuwa kocha wa makipa, shughuli alikuwa nayo Aishi Manula kesho.
Ndio.
Yaani kwamba baada ya mchezo, kwa sababu gani? Ile ni sita, si ndio?
Ndio.
Ni eneo ambalo yeye ndo anatakiwa.
Nje ya sita.
Kama ni nje ya sita basi ni nje kidogo.
Hebu tumpe nafasi na utumsie. Ndio maana tuko watano hapa.
Kama ni nje ya sita basi hata ni 8 basi ni ndo kidogo sana.
Kuna eneo ambalo ni la goalkeeper.
Unaona? Ambalo tuseme basi 18 ni eneo ambalo yeye ndo anatakiwa litawale, na kipa pale ana uwezo wa kufanya lolote. Yani sio nikwambia, yani ni eneo lake, ni kama nyumba yake, umekuja kwa sebuleni kwa mtu fulani. Na ukiangalia hata kwa record, Simba amekuwa akifunga magoli namna hii mengi sana. Wamefungwa na Bwalya, amewafunga hapa Nkana Rangers, wamefungwa na TP Mazembe, wamewafunga namna hii magoli. Kwa hiyo kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza mimi naiona ni kwamba Aishi si mzuri katika kuongea na watu na walinzi wake. Lakini tafsiri ya pili ni kwamba hata walinzi pengine hawamwamini pia Aishi. Kwa hiyo hizo ni tafsiri ambazo mimi naweza nikaondoka nazo. Kwa hiyo ni kama mimi ni kocha wa makipa, mimi kazi anayo zaidi ya Aishi ni kwamba ni kwa nini unazunguka nyuma ya beki na kwa nini usingetoa ishara yoyote? Wana ishara zao hao, tunajua wana ishara zao wachezaji. Kwa nini usingetoa ishara yoyote kumwambia kwamba huyu afanye kitu? Na hata ukiangalia Shabalala sawa, alitaka amwambie Aishi kitu, na kama ulivyosema mwanzoni kwamba inawezekana ni nidhamu yake tu ndio maana kutaka kugombana, lakini Shabalala alikuwa na haki ya kumwambia kwamba wewe ndiye unayeona uwanja wote na ulipaswa kuona kitu kama hiki. Kwa hiyo mimi binafsi, mimi tafsiri yangu bado mimi naona
Anuari, shida yangu moja ni kwamba si Aishi kuja nyuma ya Shabalala.
Anuari, ndio.
Let's assume Aishi alibaki golini. Ule mpira alivyoutouch Shabalala bado ungempa shida Aishi, na possibly ingeweza ikawa bado ikawa goli, kwa sababu ulivyoenda golini kwa distance ya kutoka Shabalala mpaka golikipa asingeweza kuudaka kwa mikono.
Inakuwaje? Inakuwaje? Alafu
Angelazimika kuclear kwa miguu, ambayo hiyo hapo ndio inabaki kuwa 50-50.
cheza kwa mpira.
Kwa hiyo upokeaji wa mpira wa Shabalala ulikuwa wa ovyo. Yaani huwezi ukalikataa hilo. Golikipa angeweza bado akawa golini na likawa goli.
Kitu kingine Mahmud.
Yaani hiyo possibility ni kubwa sana.
Kitu kingine Mahmud.
Angeweza kupokea mpira urudi, at
Subiri amalize.
yeah.
least ungekuwa unarudi kuondoka kwenye eneo lao, ungeweza kidogo ukampa credit.
Nakubaliana nawe Gift. Yeah, nakubaliana nawe Gift, lakini kabla Aishi hajatoka angeweza kutoa ishara yoyote kwa
No.
Ngoja amalize.
mlinzi kwamba yani mimi na utawala mpira na uwezo huo wa kuutawala, ishara yote angeweza kuitoa, kitu ambacho binafsi sikitegemea kwamba Aishi atoke bila ishara. Kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Aishi alitoka bila ishara yoyote kumwashiria yani Shabalala kwamba na ufuata mpira. Kwa hiyo haitakiwa afanye hivyo na utawale ule mpira. Ni kitu rahisi tu. Mimi bado kusema kweli, bado mimi Shabalala anakosa, lakini Aishi, kama ningekuwa kocha wa makipa wa Simba, ningemfuata Aishi na ningemwambia sana.
Jemedari unasemaje?
Mimi nasema hivi.
Kifupi sana tuame kwenye mahojiano.
Kwanza nimesema mwenye makosa asilimia kubwa ni Shabalala. Sikusema kwamba Aishi hana kosa. Sawa? Kama goalkeeper ukitoka, maana yake unajua goalkeeper hawezi kutoka mpaka aone mpira. Na ndio kilichotokea. Ameona mpira umepigwa, unakwenda kudunda ndo anatoka. Ila ninachotaka kuamini kipa katoka kimya kimya. Sawa? Angemwambia Shabalala wangu au kipa. Kipa atasema, ukisema acha ni foul.
Acha!
Acha ni faulu.
Ukisema kipa, beki anapisha, maana yake kipa anakuja kucheza. Sawa? Ninachotaka kuamini kwamba Aishi katoka akiamini mpira unadunda, Shabalala ananiona na mimi napokea mpira. Kwa sasa Shabalala, unajua angalieni clip sawa sawa. Shabalala ndio ameingia kuja kucheza mpira kwa kipa. Kipa ameanticipate unadunda pale, unakuja hapa. Katoka hapo kaja kucheza hapa. Shabalala katoka hapa kuja kucontrol mpira. Sawa? Mpira umeingia ndani. Kwa hiyo alichotakiwa kusema Aishi, alichotakiwa kufanya ni kipa. Shabalala anajua kwamba goalkeeper yupo. Aishi simtetei, ana matatizo ya communication. Nakupa mfano, walifungwa na Mbao mechi ya kwanza kabisa. Kulikuwa na bad communication kati ya yeye na Kapombe. Mpira unapenyezwa, yani Kapombe anapotaka kuja kurudisha mpira, anapoamini kwamba kipa anacheza, kipa kumbe kashakuja, ushanielewa, yuko karibu. Yule striker wa Mbao anaika mguu, Aishi kachelewa, anaikabelia penalty. Goli la pili wakati wanawafunga Mwadui, ule mtoto aliyokuja kucheza aliosajiliwa KMC, alifunga goli, umepigwa mpira mrefu. Aishi mara ya kwanza silionekana goli la mbao alikuwa yuko mbali. Yani mechi zimefuatana, akaamua kutoka sasa kuja kutaka kucheza, lakini kulikuwa na bad communication kati yake yeye na Wawa. Wawa anaamini goalkeeper sasa anacheza mpira, anampisha yule bek, yule striker, kwa sababu kipa anakuja kucheza, kumbe kipa yuko watu watano, unapigwa mpira. Hizi zote ni bad communication pamoja na ya jana, lakini nasema Aishi kweli ana matatizo kwamba unatakiwa huku unatoka goalkeeper yoyote yule anatakiwa kusema kipa yangu, watu wote wanapisha kwamba wanaenda kukutana na kipa, lakini yeye hakusema. Ila kwa jana Mohamed anatoka kwenye eneo lake anakuja kuingilia mpira, alafu una control vipi? Wewe ndo last man, hujui mpira ulipo, yani unauona mpira peke yake, huoni space, huoni mpinzani. That is your mistake my friend.
Sawa, nashukuru Jemedari kwa maelezo yako. Kabla hatujakwenda kwenye goli la Biashara dhidi ya Yanga, Rama, una la kuongezea katika huu mjadala tuufunge?
Mimi naona tufunge, umeelezwa vizuri sana na kiufundi, sije nikaharibu tu.
Wewe ni mzee wa kutibua eh? Naam. Naanza na Jemedari tena.
Now,
Tujaribu kuongea kwa kifupi sana sababu tuna dakika 5 tu. Goli pekee la Biashara dhidi ya Yanga jana linalalamikiwa lilikuwa offside. Jemedari.
To me that was a clear offside. Kwa sababu gani? Tunashindwa kupata, unajua ukitaka ujue ni offside au sio offside, tungepata kutoka kwa line 1. Maana pale nafikiri ni line 1. Line 1 yeye position yake na mpira ulipo, offside inakuwa wakati gani? Mpira unapopigwa, mguu wa mpigaji unapogusa mpira na movement ya mtu anayekwenda kureceive mpira, alafu unawekwa mstari kuona ilikuwaje wakati mpira unapigwa. Lakini mpaka mtu anapopokea kwa kamera zinavyoonyesha kwamba yule mtu alikuwa amepokea mpira nyuma ya mabeki na alikuwa peke yake. Lakini kupokea mpira nyuma ya mabeki ukiwa peke yako haimaanishi wewe ni offside. Kwa vile tunavyoona that was a clear offside. Lakini je, position ya mtu anayeamua offside ni ya msaidizi wa referee, ni watu wa pembeni, vibendera ndio wanaosema offside or not. Kwa pale tungeonyeshwa pia, je, position ya mshika kibendera ilikuwaje na wakati mpira unapigwa huyu anayereceive kwenda kufunga ilikuwaje? Lakini kwa pale tunavyoionea hapa, unakumbuka hapa tulijadili goli la Mtibwa la Mistambwe, kwa position tuliokuwa nayo tukasema hakukuwa ilikuwa ni offside. Wakaja hapa kwenye kipindi cha kipenga ikawekwa ikaonekana kwamba it was not offside. Kwa hiyo tulitakiwa kwanza kamera zitusaidie kwamba kwa position hii ilipo lineman alikuwa wapi na huyu mpigaji unapopigwa mpira anayereceive alikuwa sehemu gani. Kwa vile ninavyoona mpaka kesho nitakwambia that is offside.
Ramadhani,
Vivyo hivyo, kwa sababu amesema lineman, lakini ni line ambayo unachora along the goal line, yani mstari wa goli unaonyesha katikati pale, unakatiza kwenye alipo yule mchezaji. Sasa kabla mpira hujaja, kwa sababu ili mtu ahesabike kuwa offside anatakiwa awe kati ya mpira, yani both mpira na last second opponents, kwa sababu katika offside mabeki wawili anahesabiwa pamoja na kipa, anakuwa treated kama beki, kwa sababu anaweza siwe kipa kama mtu mwingine, lakini akiwa mtu mwingine na huyu mtu wa pili wa opponent, wewe ukiwa mbele yake, kati ya huyo na mpira vyote umevipita, hiyo ni offside. Sasa kwa marejeo ya video hii, yule yuko offside, lakini tungekuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuwa na uhakika wa hiki tunachokisema, lau kama kungekuwa na mstari ule wa mwanzo kabisa kabla mpira hujamove kusema kwamba huyu yuko offside kwa tafsiri ya sheria namba 11 ya mchezo wa soka kuhusiana na sheria ya offside.
Anuary, na wewe?
Ni dhahiri kabisa ni offside, na ukiangalia unajua mshambuliaji wa Biashara, yani tukichora line naamini kabisa ni kama offside, kwa sababu alikuwa katika, kabla hajaukimbilia ule mpira tayari alikuwa katika offside position kabla hata hajaenda kuukimbilia. Nadhani inawezekana mwamuzi au kama kocha anavyosema na Rama hapa, kulikuwa kunahitaji tuchore line kama wenzetu wanaofanya, lakini bado yule mshambuliaji ukimwangalia alikuwa katika eneo la offside kabla hata hajakimbia. Inawezekana alidanganywa na ninja mwamuzi. Unajua kuna wakati fulani mkisita wote, kama hamwendi wote, mwamuzi inakuwa ni rahisi kufanya maamuzi kwamba ni offside, lakini ukiangalia ninja alienda kukaba, baadaye akanyoosha mkono, ile ilikuwa ni offside, ilikuwa ni offside kabisa inavyoonekana, yeah.
Kusema kweli ni ngumu kwa picha ambazo tulikuwa tunazipata jana ni ngumu kuweza kuhukumu kama ilikuwa ni offside au sio offside. Nikirejea mfano wa mechi ya Simba na JS Saoura, kama unakumbuka, kulikuwa na goli mbili ambazo zilifungwa ambazo JS Saoura walilalamika wakasema ni offside.
Ninakumbuka.
Kumbuka hadi kocha wa viungo wa Simba Adel Zrane walimuomba zile clip, wakamwambia kwamba walikuwa wanalalamika, na wakati tunaenda Kongo akaniambia bwana, zile goli tuliwafunga zilikuwa ni halali au sio halali? Nikamwambia zilikuwa ni halali kutokana na baada ya kuja kuangalia zile picha za marejeo na kuchora mistari ilionekana kabisa kwamba ni ujanja wa mshambuliaji. Na ukihukumu mfano ukiangalia alichokisema Anuary, okay, ana hoja, lakini hauwezi kuhukumu kwa kuangalia position ya mtu wakati anaupokea mpira, kwa sababu washambuliaji wengine ni wajanja sana. Hasa mfano mwingine goli ambalo wamefunga nadhani Prison juzi, namna alivyoondoka na mpira, kuna watu wako sharp, na bahati nzuri au mbaya inayotokea, defender akiwa wakati mshambuliaji anaondoka kwenda kupokea mpira, defender huwa anaondoka kumkimbia. Kwa hiyo distance baina yao wakati mtu anapokea mpira huwa inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa incident kama hizo zipo, mtu anapokea mpira hatua hata 5 kutoka alipo defender na anakuwa yuko onside. Kwa picha hii ni ngumu kusema kwamba ilikuwa offside ama sio, lakini hapo matukio kama haya ambayo watu walipokea mpira kwenye distance hiyo na hawakuwa kwenye offside na wakaweza kufunga.
Offside.
Nilimlaumu jana Mwinyiaji kwa sababu alianza kunyoosha mkono mapema sana kuliko kufanya decision ya kwenda kumkaba, kwa sababu mtu kama alikuwa yuko offside, ukiondoka kwenda kumkaba bado atabaki kuwa offside. Hauwezi kwamba utakuwa umemrudisha onside, kwa sababu decision ya offside ama sio offside inafanyika wakati mpira umeondoka. Kwa hiyo wewe ukiondoka naye wakati umemwona na ana possibility ya kwenda kucheza mpira, hauui offside, ila unajiweka kwenye sehemu salama zaidi. Unaweza kucheza mpira baadaye refa akaja akaweka ni offside, unakuwa umekuwepo kwenye eneo salama. Nilimlaumu kwa sababu alikuwepo kwenye chance ya kuweza kukimbia na yule mshambuliaji akampunguzia uhuru wa kuweza kuupiga ule mpira na angekuwa ameiweka timu yake salama.
Naam, hizi dakika 4 tuzitumie kuangalia performance ya Yanga kwa ujumla kwenye mechi ya jana. Sasa naanza na Jemedari.
Yanga wana matatizo. Wana matatizo ya, unajua, yes, let's say ni offside dakika ya 9. Mnafungwa dakika ya 9 offside, mmecheza na Biashara, mko Musoma, ni mechi muhimu na nyie mnataka kushinda, mnapambania ubingwa. Unajua Yanga ni timu kubwa. Nataka kuamini kwamba kuna wachezaji wakubwa wanacheza Yanga kwa sababu wanakuwa wakubwa kwa sababu ya ukubwa wa timu. Lakini ukubwa wa mchezaji ni performance kiwanjani. Yaani tunakuita wewe mchezaji mkubwa, how you perform kiwanjani. Unapocheza kiwanjani ndipo watu wanasema huyu mchezaji mkubwa. Sio wewe ukubwa wa timu na wewe ukufanye kuwa mkubwa. Nataka kuamini kuna baadhi ya wachezaji wangekuwa Biashara, wangekuwa Lipuli, wangekuwa Ndanda, na pia wangecheza na kuna mtu ambaye angeona kama ni wachezaji wakubwa, lakini kwa sababu wako Yanga ndio wanaonekana wachezaji wakubwa. How they perform, reaction, wachezaji wote wakubwa, namna gani mna react baada ya sasa kuwa mmefungwa, mko goli moja chini, mnataka kureact kwamba tunatakiwa kusawazisha goli na ikibidi tupate ushindi. Wachezaji wa Yanga, yani mimi naamini hata kama wamelalamika dakika 3, hata zingekuwa 8 kama zingekuwa Taifa, bado matokeo yangebaki kuwa 1-0 kwa sababu wenyewe performance yao is very poor. Hawajitumi, hawachezi kama timu ambayo inaitumikia, wanajitumikia yeye mwenyewe klabu na watu, audience ya Young Africa ambayo ipo kuja kukusupport wewe. Anacheza as if ni anacheza tu kama vile kama timu ya mtaani. Performance za wachezaji wa Yanga wao personally they have to look at themselves, wanacheza kwa kiwango cha chini.
Shukran Jemedari Kazumari. Ramadhani Mgwaduke, maelezo ya mwalimu mtaalamu katika eneo lake anakuambia performance ya Yanga jana ilikuwa mbovu na nadhani haina tofauti na performance ya mechi iliyotangulia dhidi ya Lipuli. Unafikiri nini tatizo Yanga?
Nakubaliana kabisa, kwa sababu kwa kuongezea tu takwimu ni kwamba mpaka half time attempts dakika 45 zote zile Biashara ambao kwenye makaratasi ni underdog wameattempt 9, Yanga only 2. Dakika 45 zote zile Yanga 2 tu, total attempts kwa maana off target on target ni 2, au wachezaji wakubwa kama alivyotoka kuzungumza Jemedari, Biashara 9. Lakini kiufupi ni kwamba Stam kwa maana ya Mwalimu Amri Saidi alizungumza, alisema aliwaangalia Yanga. Yanga wana tatizo kwa mujibu wa yeye kiufundi, na aliwaangalia katika mechi ya Lipuli wanapiga mipira mirefu mirefu mno ambayo haireflect jina la Yanga. Yani hawana mipango mizuri katika kutafuta. Kwa hiyo huo udhaifu ndio alitumia jana. Anasema alitumia zaidi pasi fupi fupi akijua Yanga wakubutua butua kupiga juu, kwa mujibu wa Amri Stam ukimkariri. Na ndicho kilichotokea. Kwa hiyo matokeo yake unakuta mwalimu mwenye mbinu mbinu kama Amri Saidi anapotaka matokeo timu yake kuitoa chini, na hatimaye imekuwa sasa ya 17 nadhani, yani ya 4 kutoka chini, kiasi kwamba leo ukisema ligi imeisha anacheza playoff hashuki. Maana yake ni kwamba Anapotaka matokeo amepata lile goli moja mapema kabisa. Maana yake kuna zile kitu anaita anti football, lakini zinaruhusiwa, hazina shida. Mtu sehemu ya kuachia mpira mara moja anachelewa, mtu sehemu ya kuokota mpira ili urushe anachelewa. Ndicho alichokifanya mwisho wa siku, kujaa wengi nyuma, kwa frustrate Yanga, Yanga wakajikuta wanacheza ovyo ovyo, walingani na Yanga. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo Yanga wana kazi kubwa ya kufanya benchi la ufundi.
Sawa, nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Anuary Mkama, baada ya matokeo haya sasa tutoke huko sasa, baada ya matokeo haya ni upi mustakabali wa kocha Mwinyi Zahera?
Mimi kwa kifupi sana Bin Zubeiry.
Pamoja na yote anaongoza Harambee na nini, lakini pamoja na kuna timu za matatizo kuliko Yanga, hata African Lyon, lakini at least wanacheza mpira, inafikia mahali mpaka mtu anapata ujasiri wa kusema Yanga anabutwa butua.
Mwinyi bado ni kocha mzuri na bado kocha anahitajika sana Yanga, na amekuja katika kipindi kibaya niseme, kuna tatizo la uongozi, kuna tatizo pia hata la timu. Kocha amezungumza kuna wachezaji ambao bado hawastahili hata kuichezea Yanga, lakini kutokana na kuichezea tu klabu kubwa wako pale. Lakini mimi Yanga tatizo kubwa, Yanga haina mchezaji kiongozi, na hilo kosa pia lilifanya Mwinyi Zahera. Kwa sababu Yanga senior player, mtanisaisha kama nakosea, lakini senior player wa Yanga ni Kevin Yondani.
Yeah.
Na Kevin Yondani, unajua tunaweza tukawa wote hapa, lakini asiwe mtu mwenye caliber ya uongozi. Kevin Yondani hana caliber ya uongozi. Ni mchezaji ambaye ni senior, anajua kuongea, lakini caliber ya kuhamasisha. Kwa hiyo Yanga ina miss kwanza Nadir Haroub Cannavaro, na hilo limetokea. Lakini la pili ni kwamba kocha pia alifanya makosa hata katika uteuzi wa captain, na ndo mazingira ndo hayo. Kwa hiyo labda.
Sawa, tumalizie na Gift Masha. Gift, tuna sekunde 30 za kufunga kipindi chetu. Matokeo haya yanamweka Zahera kwenye nafasi gani? Pamoja na yote amekuwa ni kocha wa kipindi kigumu, lakini watu wanataka kuona timu inacheza vizuri.
Mimi nitasimama na uamuzi wote ambao utachukuliwa na uongozi wa Yanga. Wakiamua kwenda naye wanaweza wakaenda naye, kwa maana ya kwamba wameishi naye kwenye mazingira magumu na ameonyesha kitu angalau. Lakini ukiamua kusema unatafuta kocha mwingine, hoja hizo zipo pia, kwa sababu timu kwa maana ya uchezaji inapata matokeo, lakini ukihesabu mechi ambazo walicheza vizuri wakadominate ni chache. Wamekuwa wanashinda, lakini kwa mbinu hasa za kucheza, kukubali kuwa underdog status, ambacho sio kitu kizuri pia kwa Yanga. Lakini pia kwa maana ya branding, kocha kama jana unaweza ukamwona baada ya mechi alizungumza ovyo kusema kweli, akamwambia mwamuzi sijui labda alikunywa pombe, anaambiwa kiufundi, anasema sijazidiwa sehemu yote kiufundi, yeye anaamini kwenye mwamuzi tu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo kwa branding ya klabu kama ya Yanga, na unaposhindana na Simba ambayo sasa hivi inaonekana kuimarika na Azam ambayo ipo kwenye hatua moja kuelekea mashindano ya kimataifa, unahitaji kujiwekeza zaidi. Kwa hiyo whatever watakachoamua, mimi naamini watakuwa sahihi.
Nashukuru sana Gift Macha pamoja na wachambuzi wangu Jemedari Kazumari, Ramadhani Mgwaduke na Anuary Mkama. Kufikia hapa Sports AM haina la ziada, nikwambie tu mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa vipindi vingine hapa AzamSports2. Jiandae kwa kipindi cha Kurasa. Mahmud Bin Zubeiry.